Yaani unajua wazee, kabla tujaanza hatujaendelea, lakini tushaanza, ila nataka niongee kitu kimoja. Yaani East Cars tunaweza kuwa serious sana tunaposhoot review. Kuna ile sense hapo tulikuwa tunakuwa nayo siku zote kama inaweza kupotea hivi. Sasa hivi unaona serious, yani watu wamepoa, ni kila Joshua wametulia kule yani. Why? Kwa nini? I mean, I don't see, so I'm just trying to used to na kama tunavyofanyaga review zetu isiharibu chemistry yetu. Si ndio? Userious usiharibu chemistry. That's what I'm trying to say. Lakini tukiachana hayo, leo tuko na gari ambayo ni Toyota Fortuner. Sasa kama kawaida, yani mlikuwa mnataka sana Toyota Fortuner, tufanye Fortuner, like okay fine. Kipata ambayo itakuwa iko ndani ya uwezo wetu tufanyie. So sasa ni vitu gani ambavyo tunataka tuvicover leo kwenye review ya Fortuner? Cha kwanza tunataka tu tuwafungue watu macho jinsi gani Fortuner ipo closely related na Hilux. Kwa sababu inawezekana kuna watu wengine pengine wakiziangalia labda tu ile, mbona kama inafanana na Hilux hivi. Yaani similarity haziishii hapo tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo fine ina share na Hilux, which means hii gari despite kuwa SUV inakupa the same reliability, sawa, na performance na comfort tena zaidi ambavyo unavipata kwenye Hilux. Na haijaishia hapo tu, kuna vingine vingi zaidi ya mfano ambavyo tutavicover throughout the review. Sawa, lakini kitu ambacho mnatakiwa mfahamu ni kwamba Toyota ameanza kutengeneza Fortuner mwaka 2004. Tangu imagine huu ni mwaka 2024 sasa hivi. Jesus, ni miaka 20, si ndio? Miaka 20 iliyopita wameanza kutengeneza hii gari. Na kwa generation ya kwanza itoka mwaka 2004 mpaka sasa, mpaka mwaka 2015 nafikiri. 11 years walikuwa wanazitengeneza. Sawa. Na huu ni mwaka 2024, sisi ndo tuna review leo kwa ajili yenu nyie Watanzania. Yaani hilo ni gap hata la kiuchumi linaonekana, yani we are living 20 years in the past. Sasa hiyo notion pia tunatakiwa tuitoe kwenye vichwa vyetu. Tuwe tuna notion mpya. But to go straight to the point ni kwamba mwaka 2004 ameweza kutengeneza hii gari mpaka mwaka 2019. Sasa nataka tu kwa haraka haraka tuangalie similarities kwa nje ambazo zinafanana na Hilux kwenye hii gari. Kwa nje tu. Kwa tutakuwa tunaangalia Fortuner lakini pia tunaangalia na Hilux. Vitu gani ambavyo vinafanana kwa nje. Cha kwanza kabisa ukianza kuangalia kwenye bonnet, tunaona pale juu pamefine pametobolewa. Sasa watu wengi sana mnaweza kama mnajiuliza hivi, kwa nini magari hapo juu yanakuwa yametobolewa? Well, inakuwa imetobolewa pale kwa sababu inakuja na engine ambayo inakuwa na intercooler. Intercooler yake ipo juu. Na kama gari inakuwa ni intercooler, that means automatically itakuwa either ina turbo au inaweza kuwa na supercharger kwa ajili ya kupoza ile hewa ambayo fine itakiwa ingie kwenye engine. Kwa hiyo inakaa juu ya bonnet pale ili upepo kuingia na kuwa rahisi kupoza ile hewa ambayo itakiwa ingie kwenye engine. Basic stuff, huh? Lakini kitu ambacho hujui ni kwamba same engine ambayo ipo kwenye hii Fortuner ambayo ni 1KD CCF3 diesel with a turbo ndio ipo kwenye Hilux, Vigo, ambao niseme pretty much Hilux zote ambazo zimetoka kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2016. Nyingi sana. Sijui za kina Revo, kuna Revo zinakuja na hiyo engine. Kitu ambacho hujui kingine ni kwamba kuna Hiace zinakuja na hiyo engine, Prado inakuja na hiyo engine J120, Prado J150 inakuja na hiyo engine. See? Kwa tunazidi kwenda deep tu zaidi kwenye resemblance hiyo. Hapo kitu kingine sasa ambacho kina resemble na Hilux ni niseme muonekano mzima wa mbele kuanzia taa, show na bumper. I mean, no doubt ukiweka mkono hivi, sogeza hivi kidogo hivi, I hope ni hapa, unaweza ukasema ni Hilux ukiangalia kwa mbele, only to find out kwamba imefunikwa mpaka nyuma. Kwa hata ukiangalia muonekano tu nje yenyewe unafanana na Hilux. Mfano mzuri, njoo nikuonyeshe hizi taa. Ukianza kuangalia hizi taa zilivyokaa, sasa hizi zimewekewa nakshi kidogo kwa sababu Mtu hataki maji yaingie ndani, ukungu uanze kwa ndani taa zake, ndio maana ameweka hii taa hapa. Lakini ukiangalia hii taa, projector light, booster, show ya mbele, kila kitu kipo kaa hapa. Hizi kwa ajili ya wiper, fog light, kila kitu unakuta kwenye Hilux. Yaani ni format ile ile kwenye Hilux. Yaani hii taa hii unaweza ukaitoa ukapata Hilux ya mwaka kama huu hapa, ukaja ukafunga hapa ikakubali. You see? The most durable pickup apparently, kumbe kuna version yake ambayo ni SUV. Kwa kama mtu ni mpenzi sana wa pickup kama Hilux, lakini unasema yaani ningependa hii gari ingekuwa imefunikwa mpaka nyuma. Ukianza kufikiria kununua kile kikano pia bado inakuwa haijakubali. Kumbe ni SUV yake. Then kama Hilux ni kaka, basi huyo hapo ni dada. Na ukija hapa mbele unakuja kuona ile scoop ambayo nilikuwa nimewaambia kwa ajili ya nini? Intercooler kuweza kupoza ile engine. Sasa ngoja nifungue bonnet alafu nionyeshe hii intercooler iko. Oh yeah. D4D. Sasa hii D4D maana yake actually pretty much ni fuel injection system ambayo ipo kwenye hii gari. Hii gari inatumia high pressure fuel injection. Yaani diesel ambayo inaingizwa humu ndani inaingizwa kwa pressure kubwa kinoma. Alafu ni electronically controlled. Yaani kwa hiyo yani zinavyoipuliza puliza humu ndani almost inaingia kama vapor. Unaweza usione hata kama ni maji, yani kama mvuke. It's crazy. Sawa. Na hii hapa ina allow diesel kuungua vizuri zaidi. Sawa. Na wote tunajua diesel ikiungua vizuri zaidi kinachotokea ni more power. See? Na ndio maana hii gari ina torque kubwa kinoma. Yaani ukiondoka, yani let's say ukisema una launch hivi, mtu akiwa na gari ya petroli ambayo kama Harrier hivi unaweza ukamwacha. Na ni diesel. Sasa imewezaje like diesel kuwa na uwezo wa kuchanganya haraka kiasi hicho wakati wewe unao mafuta ya diesel ni mafuta mazito? Ni kwa sababu ya hizo nozzle nilizowaambia za D4D. Kuingiza mafuta mle ndani kwa pressure kubwa inakuwa ni rahisi zaidi kuungua, yanaungua haraka zaidi na yanaweza kana ungua kwa thermal efficiency ambayo ni nzuri zaidi. Na ndio maana umeona imeandikwa D4D, kwa sababu sio technology ya kijinga, ni technology ya crazy sana. Hii ni engine ya 1KD. It's a very good engine. Yaani zile za generation ya mwanzo kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2006, lakini 2006 zilivyotoka zilikuwa zina shida ya piston head ku crack na nini, kwa sababu piston rings zilikuwa hazijatengenezwa kwa material ambayo kidogo ni nzuri zaidi, lakini they fixed that kwenye hizo, na hata zile ambazo zilikuwa zina shida walifanya recall wakafix, kwa they are robust, yani ziko vizuri kinoma hizi, yani make no mistake, na ni engine ambayo ni ya kazi lakini pia ya luxury. Sasa hii ipo kwenye Hilux, ipo kwenye Hilux za kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2016 nafikiri zinakuja na hii engine. Ukienda kwenye Prado G120 za diesel zinakuja na engine. Pia kwenye Prado G150 za mwanzo mpaka mwaka 2010 na I think 2015 kama sikosei, kama sio 2014, zinakuja na the same engine kwenye gari. See? Sasa mwisho wa hii review kuna kitu tutajifunza. Sasa ukija kuangalia pembeni huku unakuja kuona jinsi gani gari imekaa kwenye style fulani kama imeflex hivi. Ukiangalia nyuma unaona kama imeinama. Na kule itakuwa imefine imenyuka zaidi, kwa hiyo ili unakuta imenyuka juu ile. Yaani kidogo tu ningeweza kuisukuma na inuka. Sasa hii ndio feature moja kubwa sana inayozibeba gari nyingi sana kama Toyota Hilux, Fortuner, Land Cruiser kuwa vizuri sana off-roading. Kwa sababu tunaambiaga tunakujaga na live axle ya nyuma. Sasa uzuri wa live axle kwamba kuna bomba moja refu ina connect side zote mbili, na spring na shock. Sasa ile pale ina allow ile bomba ku articulate muda, yani ku articulate vizuri, kwamba let's say kwenye situation kama hii hapa, ukija ukaangalia kwa huku chini utaona jinsi gani ile bomba ile fine imekaa. Inaonekana vizuri, lakini umeona ile bomba lilivyokaa kwamba huku limeshuka zaidi, kule juu limenyanyuka zaidi. Ndio maana lina allow hii tairi kufanya kuweza kushuka chini kwa ajili ya kuweza kupata grip. Hii ndo maana kubwa, au niseme ndo maana nzima ya suspension travel. Ndio hii hapa. How much distance Tairi yako inaweza ikamove kutoka kwenye center of nini, of rotation yake. Shuka chini zaidi ni suspension travel ambayo ni ndefu zaidi. Panda juu zaidi, ikishia katikati hivyo. Sasa unaona kama hapa imeweza kukaa vizuri hivi. Ingekuwa gari nyingine, trust me, ambayo haina solid axle, kwenye kurudisha kwenye kilima kama hichi ambacho tumekirudisha hapa, hii tairi ingekuwa imenyanyuka juu, ingekuwa haijagusa chini, ingekuwa ipo juu. Nataka kuwa level moja na ile ambayo ipo kule, lakini kwa sababu ya solid axle, well, inafanyika. Sasa hii na yenyewe ni selling point kubwa sana kwenye hizi gari, sawa, katika kuzifanya kuwa robust kwenye mazingira kama mazingira ambayo tuko huku Afrika, ambapo baridi ni kali na hali ya barabara ni mbaya. Everything is just, it's a nightmare. Sawa, ndio maana sasa hii setup ipo kwenye Hilux kama nilivyowaambia, ipo kwenye Land Cruiser na magari mengine kibao, but still unaweza ukaipata kwenye Fortuner. Ukija mbele sasa unakutana na independent suspension ambayo huwa tunasema ni basically ni double wishbone, lakini zipo kwenye category ya independent suspension. Sasa hizi ni kwamba kila tairi inaweza ikamove tofauti na limvia, kwamba hii tairi huku ikicheza sio lazima hii tairi fine icheze, kwa sababu haziko linked kama kwenye live axle kwa nyuma. Kwa ndio maana hii unaweza kuona hii imeshuka kama imeshuka chini, lakini ukienda kule kukuta tairi fine imekaa vizuri kama zimepishana hivi, kwa sababu hakuna connection kati ya tairi ya huku na ya kule. That is what it means to have an independent suspension. Tuko pamoja? Sawa. Mtoto angalia tairi za huku. Sasa umeona kuja kuangalia tairi ya nyuma ilivyokaa. Umeona ilivyo, kwa sababu kuna kilima tumepandisha juu. Kwa hiyo hiki kilima kimeforce tairi ipande juu almost karibia na body. Again, hii ni suspension travel kwa sababu ina suspension travel ambayo ni kubwa, ndio maana fine ina allow na inatokea hivi kwa sababu tairi ya kule tayari imeshashuka chini. Kwa hiyo inatengeneza room kwa ajili ya tairi nyingine fine kuja kufill, na ndio maana ni nzuri kwa ajili ya off-roading. Yani this is you have no idea. Kuja kwenye tairi za mbele. Sasa ukiangalia hapa mbele unaona almost karibia na fine inataka kukaa level kwa sababu yenyewe bado ilikuwa inafuata hii barabara. Kwa nyuma ya gari kumecheza ule upande umeshuka chini hivi, hii yenyewe haitambui kama ule upande umeshuka chini, inataka kukaa level, na ni kwa sababu ya hiyo independent suspension hapo haiko connected na ndio maana unaona hii fine imekaa level ambayo ni ya kawaida, despite kule kwa fine imeinama. But hizo ni similarities ambazo hizi gari inakuwa ina share na magari mengine, au kwa lugha nyingine najaribu kujustify kwamba kwa nini Fortuner inauzwa bei mbaya. Kila mtu akiangalia kuna gari haiendani na hiyo bei. Now you know. Kama upo tayari kulipia milioni 70 au 90 mpaka 100 kwenye Hilux, huku make no mistake unaweza ukalipia zaidi. Na kuprove hicho kitu, ngoja nionyeshe gari ndani ikoje. Then you'll be surprised. Sasa ukija kuangalia ndani, unaona kuna leather, steering wheel na controls zipo hapo. Of course ni design ya zamani kidogo, lakini you get the point, eh? Kwamba yani tayari walishaanza kufine level up, top up, kwamba hii inatakiwa ifeel kama SUV ambayo kidogo ni premium. Yaani ukikaa kwenye Hilux na ukikaa na huko wanataka kitu kidogo, yani ufeel kama umekaa sehemu ambayo kidogo ni premium, kitu ambacho sio kawaida kabisa ya Toyota. Lakini anatufanyia kwenye Fortuner. Sawa. Sasa mimi nataka tu nikuonyeshe some very basic feature. Hii ni gari ya mwaka 2012, lakini imagine 2012 ni almost miaka 10 na 12 tokea sasa hivi. Lakini imagine miaka 12 iliyopita Toyota alikuwa na gari ambayo kwenye steering hapo unaweza ukacontrol sauti, ukapandisha, ukashusha nini, ukabadilisha modes tofauti, ukapokea simu, ukakata simu. Sawa, unaweza ukacontrol display yako hapa ile video na huku kupitia hii button hapa. Ilikuwa na cruise control, imagine cruise control hapa. I see. Na speed mpaka 200. Sawa, automatic ambao kulikuwa kuna option ya either unaweza ukapata yenye 4 speed automatic au 5 speed automatic depending na umepata yenye engine gani. Watu wengi ambao walikuwa wanachukua engine zenye engine za 2TR za petroli walikuwa wanakuja na 4 speed automatic, lakini ukija kwenye diesel unakutana na 5 speed. Hii ambayo tuko nayo hapa sisi ina gear 5, which is good kwa sababu hata fuel consumption yake inakuwa ni nzuri zaidi. Hii lita moja inakwenda mpaka kilomita 11. Just imagine. It's better than a Harrier.
It's better than a Harrier. Lakini unaipata fresh na ni gari ambayo ni kubwa, lina offer space kubwa zaidi. Sawa. Na ukija sehemu kama hii hapa unakutana na storage ambazo ni za kawaida kabisa, handbrake imekaa sehemu nzuri. Typical Toyota kipindi hicho, miaka 2010 na kitu. Sasa hivi imebadilika. Sawa. Ukija hapa unakutana na hizi option, kuna button ambazo unaweza ukaweka ukaongezea vitu vyako vingine. Kwa kuna switch zake ziko hapo. Kama hii hapa ina ukitaka seat za nyuma ziwe cool huku kwenye AC kwa ajili ya seat za nyuma, kuna button yake hapo, kuna button ya turn off traction. Umeona? Kuna USB hii hapa, kuna auxiliary port. Umeona? Umeona mambo haya? Kuna sehemu ya 12 volts hapo. Kuna sehemu yako kwa ajili ya control AC vizuri, kuna storage area viko hapa. Radio yako ipo katikati hapo ambayo inakuja na Bluetooth. Basic. Yani vitu ambavyo tayari ni vitu ambavyo hata mtu ukinunua gari mwaka 2024 sasa hivi ukinunua hii hapa kiukweli inakuja na pretty much everything ambayo you need. Unless kama ni tech geek unataka kuwa na Android Auto na nini, then unaweza kwanza like okay, hivyo vitu havipo, lakini basic stuff za kufanya gari uishi nayo kila siku vipo perfect. Unasikia, imagine hapa ina kilomita 61,000, lakini angalau ukifunga mlango, see, bado kuna ile premiumness fulani kwamba bado nguvu, bado ubora upo. Na hata ukiangalia some material ambazo zimetumika, oh, wamejitahidi, no offense. I mean, tuna Toyota iko pale Hilux ya mwaka 2002, ndugu yangu. Nenda kaangalia Toyota walikuwa wanafanya mwaka 2002, utashangaa kuangalia this is quite an improvement. It's quite an improvement. Kwa hiyo tucheki siti za nyuma. Alafu then sasa hii tulikuwa nayo ni option ya 7 seat, kwa unaweza ukabeba na watu pia kule nyuma. Kwa tuangalie hizo. I have a feeling kwamba ukikaa kwenye hapa unakuwa umekaa much more comfortable kuliko kwenye Hilux. Na I guess ni kwa sababu siti za Hilux pia uwezo ukazi recline kidogo, kuzilaza nyuma kukaa hivi. Pretty much zinakuwa zimekaa hivi Hilux. Lakini overall hii space kwenye hii gari it feels bigger kuliko kwenye Hilux. Sijui ni mimi au macho yangu, lakini pia naona nice na option ya kuisogeza mbele, unaona? Unaweza kuisogeza mbele ukarudisha nyuma. Sawa. Hapa katikati armrest. Yaani nakumbuka bana. Anyway, sawa, labda kwa sababu ni mwaka 2012. Tunaweza tukawapa hiyo pass. Lakini one thing ambayo I genuinely appreciate ni quality ya leather ni nzuri. Unaona? Yaani Toyota wana leather fulani hivi ambazo kidogo ni nzuri kuliko hata za I can say BMW. Lakini sio mbaya. Kuna vents za AC hizi hapa zimekaa sehemu ambayo sio mbaya, ni nzuri. Ni nzuri. Kuna zingine wanawekaga vents hapa katikati. Hii sio sehemu nzuri sana kuweka vents za AC hapa. Okay, ni huku juu. Hata Ford Everest yenyewe imetengenezewa zipo huku juu. It's very important. Sio ukaanza kuwafanya tu uncomfortable. Sasa ukija huku nyuma utaona na siti zingine. Ngoja tusogeze hizi na tuangalie. Sasa kuibinua hii hapa hii kiti. Ngoja tuone itachukua dakika ngapi. Haya. Na kufanya hivyo hii isitokee nani, ngoja nisogeze kabisa kiti cha mbele. Viti miayusho sana. Mimi viti vya umeme mwanangu mimi sifagilia nini. Sasa angalia hapa inasema unatakiwa ufanye hivi. Okay, nani. Okay. Kwa hiyo ikikaa hivi tunafanya tu hivi. Hapo. Umemaliza. Unaweza ukapita ukaja huku nyuma ambako kuna carpet limewekwa chini, lakini basically ukitaka unafanya hivi hivi hivi, haya hivi, umemaliza. Sasa ukikaa hapo unaanza kuona matatizo sasa, unaanziaga hapa. Hapa sasa unaona hapa nilivyokaa, hii tatizo hii ishakuwa mrefu sana, ila at least kuna vikapoda viko hapa vina sehemu ya AC kwa ajili ya kupoza, just to make you feel. Angalia tu. Yaani kiukweli mtu hizi siti mwanangu, mtu unayemweka huko nyuma Ni mtu ambaye hana umuhimu sana kwako. Yaani ukijikuta siku umekaa kwenye hizi siti kwenye gari ya mtu yoyote, ujue huyo mtu kwako wewe, yani umuhimu ni mdogo sana. Maana kiti kinakubana kabisa. I mean like unasafiriji kiti kinakubana hivi. Maumbile. Hapana. But still it's a 7 seater. Kwa hiyo you're paying extra for that. Sasa kitu ambacho tunataka tufanye sasa hivi ni kwamba huku sasa hivi tulipo ni ndichi kinoma. Actually sijui ni wapi, lakini tupo pwani ila tuko porini kinoma. Tuna kama kilomita almost karibu 20 na kitu za kutembea kurudi sehemu ambayo tulikuwepo, ambayo ni rough road. Kwa hiyo yeah, tunataka tuendelee off roading afu tuone na perform vipi. Is it a tank au itakuwa ni mishike mishike tu, yani haitatoboa. Kwa hiyo tuta drive slowly, tutakuwa tunaangalia sehemu ambazo zina obstacle nzuri, maybe tunasimama kufanya some challenge kidogo and tunaendelea na safari, then tuone Fortuner ikoje, kwa sababu mind you, watu wengi ambao tunanunua hizi gari, yeah, tushaendesha sana magari kwenye lami. Kwa hiyo tunataka gari ambazo hazina matatizo, ambazo ni solid, naweza kaenda nayo sehemu yoyote nikafanya kitu chochote. Kwa hiyo kama ni gari ambayo unanunua kwa sababu nataka kwenda nayo sehemu yoyote nafanya nayo kitu chochote, lazima ujihakikishie kwamba kweli hizo sehemu inaweza ikaenda. Na ndio maana leo tunataka tufanye leo rough road serious, hapo tuone tunakuwaje kwaje, barabara mbaya, sehemu zingine hamna barabara, tutakuwa tunapita hivi.